Kuna moja kauli yako moja ambayo imeleta maswali. Ulisema mwenyekiti Freeman Mbowe ni alpha na omega. Tupo tayari kuridhika yeye kutoka kwenye kiti cha mwenyekiti siku tunampeleka hai.
Hivi nilisema mimi hayo kwenye kampeni hizi?
Kuna sehemu ulisema ni alpha na omega kwenye mdahalo na Odemba.
Kwenye hizi kampeni?
Mwenyekiti ni alpha na omega.
Basi nilinukuliwa vibaya. Kampeni zilikuwa zimekolea kweli kweli.
Ulisema mwenyekiti ni alpha na omega.
Actually tuseme kwamba ya kampeni yote tumeyafunika. Yanayoitwa maneno yaliyotoka kwenye kampeni ya pande zote tunayaweka bench, saizi tunasonga mbele. Si vizuri kuanza kuyachimbua tulikotoka huku nyuma. Tuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa kumaliza makundi na kumaliza maneno. Watu tumeumizana sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana ya nyuma tusiyazungumze tena. Kwa hiyo tunajadili tunakokwenda. Kwa hiyo kama kuna maneno huko nyuma nilisema, basi nilinukuliwa vibaya, nilikuwa nimelewa labda. Kwenye siasa nina mwaka wa 20 na kwenda karibu wa 21 niko kwenye siasa za Chadema. Kuna vipindi ambavyo ni vigumu sana ndani ya Chadema nimevipitia, sio hiki tu, nimevipitia. Nimeanza kupambana kitu kinachoitwa matusi, kitu kinachoitwa kejeli na utawala wa Kikwete. Akiwa anaingia tu madarakani anaitwa kijana. Kijana kutoka kutoka familia ya mkulima. Tena akiwa ni mwanajeshi. Mpaka amestaafu, amezeeka, ametuacha sisi bado tunatukanwa. Ameingia Magufuli, nimetukanwa sana, nimedhalilishwa sana, nimefunguliwa kesi zaidi ya 8 pale Kisutu. Kila aina unayojua wewe intimidation imefanyika kwenye siasa hii.
Wewe ni miongoni mwa waliokamatwa kamatwa sana.
Magufuli ameondoka, ameingia mama, tunakwenda naye. Sasa yawe matusi ya makamanda, tena makamanda wenye ndani ya Chadema.
Lakini hasa wanakufahamu zaidi kwa sababu kama ulikuwa unapata matusi ya wana CCM, CCM wakufahamu kiundani,
Yaani nimekuambia hivi, hakuna watu wenye matusi kama wana CCM. Yaani wana CCM Mzalamu akasome.
Unajua Yericko, ukikutana tu na mtu njiani kwa akakwambia wewe huna akili, halina shida. Lakini baba yako mzazi au mama yako akikwambia hivyo, lazima ufikirie huyu ni mtu anayenifahamu mimi kuanzia nakuwa mpaka leo akija kuniambia hivi.
Kwenye siasa za vyama vya siasa, kwa sehemu kubwa tunafahamiana katika siasa tu. Unapozungumza wana CCM manake wanamjua kila Mtanzania, ndio wenye mfumo wa nchi hii. Wakiamua kukutukana wewe wanakutukana kweli, sababu wanakujua deeply kabisa. Ndani ya vyama vyetu huku ndani ya Chadema unanijua mimi kwa sababu ya siasa, unijui deeply. Kwa hiyo manake CCM ndio wenye matusi makubwa zaidi. Huku kwingine hakuna matusi, huku tunajuana tu. Naambia huyu huyu huyu, lakini wala ndio maana mimi katika maisha yangu huwa si block mtu kwenye mtandao.